Na usikasirike wakifanikiwa watu, usikasirike watu wakiishi maisha, usikasirike, usiwakasirikie waliofanikiwa. Umesikia? Hiyo ni spiriti mbaya, na Afrika ndo ni spiriti inayofanya kazi kweli kweli. Umeona tu mtu amefanikiwa, itakuwa lichawi tu, hata hivyo alijapendeza, matoto yenyewe mabichwa makubwa. Yaani tunakuwa na husuda. Usikasirike mtu akifanikiwa, furahi ili na wewe ukifanikiwa wakufurahie kwa wewe kufanikiwa, kwa sababu aliyefanikiwa leo hakucheki wewe ambaye hujafanikiwa leo, anakupa motisha wewe kufanikiwa kesho. Hata changamoto tulionao, tunawakasirikia watu waliofanikiwa. Watu wakipiga hatua kimaisha tunawanunia. Mtu kapanda cheo unamchukia. Ungepanda wewe cheo ungechukiwa? Ukichukiwa utafurahi? Wewe ukipanda cheo kazini, alafu walioko chini yako wakikuchukia utafurahi? Hasa kwa nini wewe leo unawachukia walioko juu? So badilisha mindset yako, furahia watu wakipiga hatua, mwambie kabisa, mfuate mtu, mwambie hongera. Inawezekana mtu kapanda cheo hajaambiwa hongera au kaambiwa hongera ya uongo na watu wawili tu, lakini ukimfuata kiheshima ukamwambia mkuu, hongera sana afande, au hongera sana mkurugenzi, au hongera sana sijui fulani, hongera bwana, mimi nakupa hongera zako, kwa utulivu, atajua hii sio ya kinafiki, huyu mtu kweli anafanyaje, anamaanisha. Hatafurahi moyoni mwake kwamba kuna watu ambao, na unapompongeza mwenzio unawaruhusu malaika kufanyaje, kusogea kwako, kwamba ipo siku na wewe utapongezwa pia. Mungu wangu akuinue.